Should we bring back arranged marriages? And you see what, you know what? If you're one of those people who've been struggling to get a partner, it is okay.
It is very okay.
It is very okay. And if this would actually work for you, it's something that maybe you might consider. Would you consider it? 0700917917. Let's hear from you. Good morning.
Morning The Breakfast Club, ni Bilal hapa kutoka Likoni.
Yeah, good morning.
Bana, swali ambalo mnauliza linatatanisha kweli. Sasa kama mwanaume unakubali vipi kitu kama hicho? Okay, mi ni mwanaume na uwezo wangu najielewa, so mbona nitafutiwe mtu?
Mbona usikubali? No,
Ah, naweza kujitafutia mwenyewe, so mi siwezi kubali kabisa, yani siwezi shauri mwanaume akubali kutafutiwa mpenzi yeah.
but it's because they're not searching.
Si ati they are not searching.
Kinagona are not searching.
Wale watu wenye wanakutafutia, they know what can be best kwako.
For you, yes.
Yeah.
So you can't know what's best for you.
Unaweza, lakini kuna vitu vidogo vidogo vinakudanganya hapa na pale.
Kama
Unaona kama Miriam anaona mtu kabisa yuko vizuri nini nini, alafu akianza kuongea ndo unapata huu mtu ni ovyo kabisa. That's why unaona anaona, unaona kama ile story ya juzi alikuwa anatuambia hapa. Yaani najaribu kumwambia, "Hey, that's the guy," ananiangalia, who? No, he can't be the, unaona sasa. So mtu akikuangalia from nini, nafikiria anaweza saidia
Maybe wanajua pia shortcomings zako, you know?
hivyo sasa.
And then so now with the shortcomings, you need to work on your shortcomings. Ukuwe patient.
Sasa wewe watu wako wanajua kama wewe siku hizi umeamua unakimbia huko.
Kimbia wapi?
Kimbiza upepo.
What's Salim? Why are you attacking? Why are you attacking me for running?
Hizo ndo vitu ndogo ndogo. Watu walikimbia hapa.
Hizo si vitu ndogo ndogo.
Ya, ni hizo, si hizo ndo vitu ndogo ndogo. They don't know.
Sasa unaona wewe sasa ukitafuta jamaa unamwambia Miriam yuwapenda kukimbia, yuwapenda
Eh.
Kwa hivyo ajipange na kukimbia.
mtu ambaye awe pia yuweza kimbia, unaona? So unamprepare kabisa, yajua nani ata
Ataacha. Ataacha. So huyo jamaa tayari atachoka na hapo kwamba Miriam yakimbia huko.
Nani ataacha?
sasa atakuwa si ubavu wake huyo.
Thank you.
Si waona. Na hizo vitu ndogo ndogo zenu.
I would consider arranged marriage, by the way. I would consider.
Yes.
If it comes from the right person.
Yeah.
Mtu mwenye najua they mean well.
Mimi naye siwezi kukutafutia wewe.
Wewe huwezi.
Should we bring back arranged marriage? Would you consider it? Let's hear from you. Good morning.
Good morning Swahilipot FM, ni kijana shauri yako hapa hivi.
What's up?
I'm not struggling to get a partner.
Hey.
And then about arranged marriages, mimi siwezi advocatea arranged marriages. Ni kama mtu akuende sokoni akuchagulie tomato, wewe ulikuwa unataka type fulani. So mimi I just suggest mtu aende shambani aitafutie tunda lake mwenyewe, apambane kama yeye, unless a request atafutiwe.
Ehe. Hey, okay.
Nenda tu kalime. Mashamba yako kalime, vuruga, panda, piga dawa, palilia, vuna.
Salim, back then, and even before you got married, if somebody were to suggest a potential partner, and this is somebody that you consider of, you respect, would you go for it?
Nilishakataa. Kuna mtu ambaye naweza respect zaidi ya babangu na mamangu.
Oh, they got somebody.
Hawa walikuwa hapo na binadamu wao, nikawaacha na binadamu wao.
Oh, there was a woman.
Walikuwa naye.
His case is difficult.
Eh?
Achana na huyo. Tutumie watu ambao najua wa zamani ambao hiyo ilishawaka ama hujawahi pata kesi zenye zimewaka.
Hao watu mwingine, ziliwaka.
Eh.
Bas.
I know of like kama 6-5 to be precise.
Yeah.
Out of 7 moja ndo haikuwork, but hiyo ambayo haikuwork definitely is the guy ndio
Yeah.
Bas. You see?
alikuwa shida, because aliarrangiwa ya kwanza ikakataa, halafu akatafuta mwenyewe ikakataa, akaarrangiwa ya tatu ikakataa,
Oh.
Ikakataa.
ana bibi sahi mwingine.
So it may work.
Sijui kama itawaka. Ni huyo jamaa huyo.
So 6 out of 7 na bado umeconfirm kwamba huyu wa saba yeye ndio shida.
Huyo jamaa, hii ndio shida.
Bas.
So it worked.
It works.
Yeah, it works. Na hayo mashaka mashaka kidogo kidogo kama hiyo ya kukimbia kimbia, mnakosa kuelewana nini, mtu atakimbia siku moja mbili, wewe utakimbia, but mtaenda tu.
Kukimbia si kidogo.
Mtaenda tu.
But that is not a small thing.
Mtaenda.
Unamtishia Miriam sasa.
I know. It is not a small thing, Salim.
Yaani hiyo unajua hiyo by the way mnaweza pishana pishana. Leo ataenda, kesho akose, umwambie, alafu tena amue wacha niende. But you see mtasonga.
Do you know, I don't, but I find it weird. And it's not just you. When I go for my runs, especially over the weekend, there's a time I went for a run over the weekend, and then I met, there was a group of gentlemen. Sijui walikuwa wanaenda wapi. So I passed by. Do you know, they just stopped. Wameona sana kimbia nikija hivi mbele. They stopped and they were looking at me. And then now they started cheering me. Ni kama niko kwa competition. And so they were clapping. And I said, what is so weird about somebody running?
Unakimbia, wakimbia. Sasa kama
Wanakushabikia bara wanashangaa wakimbizana na nini sasa.
wewe sasa yako hata hao walikuona hiyo siku labda. So can you imagine wakuone kila siku?
And then somebody one day called me Masai.
Ni waona, you see?
No,
You see?
what?
You here, keep on running. What unakimbiza nini?
It's a fitness thing.
It is okay. Sasa utapatana na huyo mtu na hayo mambo madogo madogo mtasolve.
Oh, goodness.
Mtakaa vizuri.
Would you consider arranged marriage? We digress. Let's hear from you. Good morning.
Good morning, swahilipotfm.
What's up?
Stories arranged marriage. I'm not struggling to find a partner, but I think kama mzazi ameamua kutafutia a partner, hiyo ni mambo yao, time yao, but hii time yetu wache watu wateseke, wa find their partner, ndo baadaye mwisho wa siku mtu akistruggle anaumia peke yake. Yes.
Hey, that is so unfortunate. It's so unfortunate.
Alafu unajua ubaya ni mmoja.
Yes.
Mtu mpaka anakuambia ukiumia utaumia peke yako. Yaani mpaka yani tunafikiria kuna kuumia at some point.
Yeah. Imagine.
Sasa kwa nini ukuwe na hiyo hesabu ya kwamba najitafutia ili nikiteseka niteseke kama mimi?
No, I would consider it. And I don't know why everybody's saying no to it. But you know what? This conversation was instigated by somebody, and he's already joined us in studio. Chief Mentor Mahmoud, good morning.
Good morning. I was to call, but I said I have to come.
Yes.
Hiyo ndio nasikia kwani ni kesho?
Kwa sababu ni swala nyeti.
Yes.
Ndio, ndio.
Arranged marriage.
Yeah.
In fact, let's just, yesterday you said it. You said the purpose of arranged marriage. Why did it work then? Or what was the purpose of it?
Arranged marriage, I support it.
Mm.
Although I will support there are advantages, disadvantages of each.
Yes.
If you can find your partner through love and trust, that's fine.
Yeah.
But we are living in a world that is complicated. We are meeting people that we don't know.
Mm.
We are meeting strangers for the first time. Strangers that you fall in love with at the SGR, at the airport, at Mishomoroni, mukinunua zile zinaitwa nini zile?
Yeah. Mm.
Mukinunua smokies kina Kevo hawa.
Small.
Yes.
Yeah, so, and then all of a sudden you are either mesmerized, you are hypnotized, you all those words with this person, especially with men, you will see somebody you are in love with them.
Mm-hmm. Yeah.
And probably you guys also. Umeona mtu wa miraba minne, mrefu, mweusi, then
Mm.
Tall.
unasahau kila kitu.
Dark.
Tall, dark, and handsome.
Ndio maneno yenu haya.
Mm.
Yeah, lakini haujui huyu mtu alikuwa jambazi wapi. Haujui huyu mtu mwingine ametoka huko South America, ndio mlanguzi mkubwa wa madawa.
True. Yeah.
Kwa hivyo hata akiingia anaingia na Cadillac hapa.
Yeah.
So arranged marriage ina sababu zake. Ilikuwa wale ambayo wanapanga hususan wazee, nafikiri wasikia Kiswahili changu.
Mm. Yes.
Hey, hey.
Ilikuwa wanasema wanamuona Gona because wamemonitor Gona kwa miaka 15, 20.
Yes. Yes.
And then on the other side wanamuona Kibibi ambaye pia upande ule wamemwangalia kwa miaka yote.
Mm. Yeah.
Wanasema hawa wataendana kwa sababu wanajua tabia zao.
Mm.
So arranged marriage ilikuwa njia moja ya vetting kwa sababu wale wazee ndio wanajua watu wetu.
Mm-hmm.
But siku hizi unaweza jiingiza mahali kumbe umejiingiza kwa mkora mkubwa kabisa.
Kwa shimo.
Ama mtu ambaye ana historia ya ameua watu, ameua wanawake huko, wale serial killers.
Yeah. Yeah.
So advantage yake ni kuwa watu ambaye wanawapangia wamechukua dhamana.
Mm-hmm.
Na ile dhamana ambayo wamechukua ni kwa sababu wanawafahamu nyinyi ni akina nani.
Yeah, so mimi nitaunga mkono 100%. Lakini ikiwa wewe unaweza kupata mpenzi wako kwa mahaba na muwe wa kweli na hata kama alikuwa jambazi abadilike kwa ajili yako, alhamdulillah. Lakini wangapi wanabadilika?
Wangapi wanabadilika? How many people would just
Eh? Alafu hapo hapo pia nani, Chief Mentor, kuna ile pia ya historia ya familia.
Yes.
Unajua sahii mtu tunapatana hapa street tunaoana, then baada ya dakika 2 umeanza kuniambia, "Oh, mzazi wako ni mchawi," nini.
Yeah.
Yani tunakorogana na vitu vidogo vidogo. But hapo zamani ukikuwa arranged hivyo, watu wamecheki mpaka the family background,
Yes.
Background ya family.
wanajua hawa wako hivi. Kuna ile time yenye watu walikuwa na ugonjwa kwamba huu ni ugonjwa wa kifamilia, so wanacheki, wanajua historia yao, hawa iko hivi.
Yes.
So unajua unaingia pahali kwenye hata hiyo line ya hiyo lineage inajulikana vizuri.
In fact, Gono, umegonga ndipo.
Yeah.
Ile issue ya shirk na uchawi, it can be very, very, very destabilizing in a family.
Yeah.
Umeingia mahali ambayo the whole family uko wao ni wanaamini mambo ya shirk, wanaamini mambo ya uchawi, mambo ya dark forces. Wewe umemwona mtu huko CJ's Cafe Point, umempenda tu, na yeye mwenyewe yuko katikati ya mambo ambayo hauwezani nayo.
Nairobi.
So nafikiri hiyo ndio hatari. Nafikiri siku hizi huwa watu wanatumbukiza mkono kwenye giza.
Hey, that's very scary because now I would like to ask what should one ask before what, wait,
Yeah.
Utadanganywa, unajua.
wait, what?
Sasa
Stop.
What should one ask?
nani atakwambia naenda Nairobi kwa uteo?
Nobody will tell you the truth.
Like,
Kuna mtu anakwambia unini?
well, what questions should I then ask when I meet this potential somebody? What questions should I ask?
Utadanganya.
You don't ask, you observe. You observe the friends, you observe the interaction with family, you
Utadanganya.
Yeah.
observe interaction na workmates wake. Na hiyo observe haifanyiki mwezi mmoja. Lazima ufanye uchimbe kama unataka kuishi naye forever.
Hey. Okay.
Basi mimi nilikuwa Nazari.
Zaregani, what's that?
Mimi nilikuwa Nazari.
Bahati.
Oh, Bahati.
Na bahati. Wewe uliingiza mkono gizani na ukashika.
Mimi nilitumbukiza hivi nilivyotoa. Ama hata yeye ndo alitumbukiza.
One of the two.
No, lakini ni kweli si ati zote si sawa, but ni kama ile casino. How many out of 10 will be successful?
Yeah.
One. Kwa kasino ni one.
Yeah, that is the challenge that is there.
One. Yeah.
And if you look at, because I mean, you've seen different generations, and you've also seen marriages that have worked and the ones that have not worked.
Yes.
If again now with your kind of wewe kama Chief Mentor, how was your marriage like? Were you chosen for, or did you choose on your own?
Yeah, that's too personal, boss.
Is it?
Lakini naweza sema mimi nilielekezwa.
Ah, okay.
Nilielekezwa, alafu pia nikawa sikuwa na fursa ya kuchunguza kwa sababu umeambiwa na watu fulani ambao umewaamini. So wakati huo ikiwa unaamini watu, then ni kama wale wamekufanyia vetting.
Ah,
Kama wewe
that's exactly what I'm talking about.
Arranged, sir.
That's what I'm saying.
nimekuwa ongelea
Yeah, that's what I'm saying. Like meeting a potential partner through friends.
via.
Yes.
Yes, or through,
Friends who don't lie.
yes, and
Yes.
Like my friend.
people that you respect.
And trust.
Yes.
Yeah.
And I think that would work for our
Yes.
Okay.
generation.
I should
That would work for me.
Hiyo sasa nimekushauri mapema.
nafaa
The only
kukukutanisha na marafiki wangu.
person hapa chukua mentor.
Mi ndio naweza mwelekeza, sio Gona.
Of course I would
Wachana na Kona na mimi na producer. You utaharibikiwa.
We have good friends. We have good
not seek relationship advice from the two of you.
We are not saying seeking.
Yani na hii bidii yote ambayo nimeweka, mi si nimekwambia arranged marriage na isupport sana.
Huh?
No, but gonna support it, by the way.
Yes, achana na huyu Salim.
Mimi si support kwa sababu mimi yangu ni ya
Now you know.
No, but you were lost from the beginning.
Labda ile swali ambayo tunafaa tujiulize ni kwa nini marriages za sasa nyingi watu wanawachana hata miezi 6 ya kwanza, hata hawajamaliza mwaka moja.
Yeah. Yeah.
Then ni vizuri tutafute wadadisi wafanye survey nini kwa Kiswahili?
Mentor. Utafiti.
Wafanye utafiti, waangalie ni nini inasababisha ama hizi marriage nyingi ambazo hazi work within the first year, hao watu wamekutana vipi?
First of all, you get to know somebody
Yeah.
Yes.
And you realize this is not the person that I thought they would be. And mtu anaweza sema there's a lot of impatience because if I see a red flag, even in relationships, kuna compromise, right? So if I see your dark side and I feel like I don't want to compromise evil, I'll leave.
But also there's one thing that you brought which is important. I hope we have a minute or two. I think people need to understand that in a relationship, it's pure compromise. Everybody has got a dark side. Everybody has got gaps. It's the level that you can tolerate those.
Yeah.
And I think what is important is you need to meet in the middle. I know your challenges, I know your gaps, I know your history probably is not very good.
Yeah.
But am I willing to work with you and make you a better person?
Yeah.
So once you can compromise because you are in love or you've decided to be in love, because unajua love pia ni unaweza amua nataka kuanza kumpenda huyu.
Oh, that's true.
Kama mimi niliamua kumpenda yule mtu nilimuoa because nilipomuoa nilikuwa simpendi. So if you decide that this is the direction that I'm taking, then unambeba na shida zake zote na yeye akubebe na shida zako zote. Kwa sababu ikiwa unatafuta mtu ambaye hana upungufu, hatuna huyo mtu hapo.
Hayuko.
Yeah.
Hayuko kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hayuko. I am telling you.
Unless ujitengeneze wako, Miriam.
Waona mimi?
Sasa mbona mimi ndio mnanishauri?
Hivi ni utachonga sanamu, utachonga sanamu yako.
Tunakuambia kwa sababu umesumbua.
Nafikiri wanataka kuattend harusi yako Miriam mwaka huu.
They will.
Ni hii.
They will attend the wedding in
Bas.
Huyo waona huyo mwenzako huko nyumbani aliamua tu hili lijangili ni hivi.
future. Yupi. Also, somebody met you
I decided. Yaani mimi nilimuona akanivutia akaamua ni mimi.
and decided that it was you.
Na si tuko mpaka sasa.
So she made a decision that it's you.
Yeah.
Na mashida zake.
Na ni nyingi.
That's I'm shocked.
So decide. Decide.
I'm shocked that somebody decided that it's Salim.
Bado unajiuliza na bado wako tu mpaka
Yeah.
I know.
leo.
I get that. Thank you so much for coming through.
Asante.
Yeah. You know what? As sisi tumemaliza, we're heading out. We're still finding somebody a husband. Harusi tunayo hatuna.
Tunayo.